Yule jamaa na pesa zake. Sasa yule ndo daraja itakufanya wewe ufike mjini.
Usiniambie dada.
Nakwambia tena. Hivi ushawahi kula mishikaki na soda?
Bila ni wapi? Mishi yangu ya kula soda, kunywa soda siku ya sikukuu nyumbani. Hiyo mishikaki na asipeni nyinyi tu mnaozungumza zungumza huko mishikaki mishikaki hata sijui ipoje.
Sasa kama hujawahi kula mishikaki na soda, utajua ndo mjini. Jiji lenye mataa. Maana hata kama ukija kwangu, mimi kwangu na bwana wangu nitakula wapi? Lakini ukiwepo na yule utapata sehemu ambayo atakuhifadhi.
Dada naye umezidi bubu nyingi.
Punguza kula kidogo kidogo na wewe.
Bubu imezidi.
Ndivyo baki nauli kidogo kidogo. Unakula kama unafukuzwa.
Hiyo yote dhambi kumtaja mzee wa watu.
Na unaende.
Dada nataka kuniambia kweli atakuwa na magari wewe.
Sasa mdogo wangu, ni kitu cha kuumiza. Wewe mwenyewe si umemwona?
Sawa. Mimi nimesikia ushauri wako. Ila nina wasiwasi. Wewe unavyoona hivi yule mwanaume kweli anaendana wewe?
Tena mnaendana. Mwenyewe dadako pia alikuwa na nani?
Dada naye ushaanza hivyo, uliziki na yule yule. Wewe ushakuwa mjini nao unataka kunizibia riziki zangu.
Ah, basi mimi sina kutania mdogo. Sasa mimi nimtanie nani?
Mimi ndio maana hata nikawasikilizia.
Au unataka kukutana na yule babu yako, maana ni babu yako.
Mwenzangu babu kanichosha. Anifanya mimi nacheka kila siku.
Kwa nini usiongee tu na kaka yako hayo mambo yakaisha mkasameheana? Najua kuna mambo mengine anafanya kutokana na kipindi kigumu ambacho anapitia na unaelewa hicho. Kwa nini tu msiongee akaisha mkasameheana? Najua nyinyi ni ndugu.
Yaani kweli, ila unajua alichokiongea?
Ni kweli ndio, lakini nyinyi ni ndugu, ndugu hamwezi kugombana mkafikia hatua hiyo mnapofikia. Sameheaneni tu mambo mengine yaishe, yapite.
Mimi nilishamsamehe toka siku ile. Tuligombana, akaisha. Jinsi alivyoongea yeye atakavyochukulia ndio hivyo hivyo, lakini mimi nishamaliza.
Mimi sikusindikize mbali na kwenda kuangalia kibarua pale. Kwa hiyo nenda salama salimini. Kijiji chetu ndio hiki, karibu sana kijijini kwetu. Jisikie kabisa siku yote na muda wote, saa 8 usiku, saa 7, karibu sana kijijini kwetu.
Hamna shida shemu, hata hapo uliponisindikiza panatosha. Kituo cha daladala kipo karibu hapo, nina uwezo wa kufika.
Basi wasalimie wote.
Mungu akitujalia tutazidi kuonana.
Haya, bye.
Unaenda wapi?
Ah, shemu. Sara mdogo wangu, bahati ndio hiyo hapo, usiachie. Sawa. Mimi natangulia zangu mjini na imani na wewe utafuatilia.
Sawa. Dada usijali, kama nilivyokuahidi, nami nitakuja.
Haya, nipe mimi nipate kuwahi.
Haya. Safari njema eh?
Haya.
Salimia shemeji.
Haya, nitakusalimia.
Haya, bye.
Haya.
Kwa hiyo katika yale mashamba yetu au mashamba ya wazazi wetu tunayaacha, tunaweka lile letu. Inategemea sasa kama tutamwekea miaka 6 au 4, kile kiasi ambaye atatupa tutaikidhi mahitaji yetu hapa, hata nyumba yetu tutarekebisha, tutafanya biashara. Mke wangu,
Kwani usingeweka hilo la wazazi, ukaliweka la kwetu ili iweje?
mashamba ya wakfu hayawekwi rehani wala kuuza. Mke wangu, tunaweka ile letu.
Aliyekufa kafa.
Nafahamu hilo. Sikiza mke wangu, acha niende kwa mwenyekiti. Kama yule mwekezaji ashafika, kama anahitaji saini mbili ya kwangu na ya kwako, mimi nitakufuata ili tupate hizo pesa.
Niweke saini mimi? Yaani nisikilize. Wewe ndo baba mwenye nyumba, wewe ndo baba humu ndani, wewe ndo kichwa cha familia, sawa? Hangaika uhangaikavyo. Mimi ninachohitaji humu ndani ingie hela tu.
Mke wangu hela si ndio hii?
Sio ya kuniambia mimi nikatie saini. Mimi ninachohitaji humu ndani ingie hela. Unaniambia mimi saini zinanihusu nini?
Sawa mke wangu. Acha mimi niende kwa mwenyekiti.
Yendaga uko kuzoea maneno mengi, vitendo hafifu.
Mke wangu, nishakukataza, usipende kuongea maneno hayo.
Yenda bwana, nishakuzoea. Bwana kuishiwa.
Wenzangu, hivi shida ya maji hapa kijijini mnaionaje shoga zangu? Mimi nishachoka. Yaani kila ukija kisimani lazima ulindie maji. Hapana jamani.
Uvumilie tu ndugu yangu.
Sio kuvumilia huko. Yaani maji shida, kila kitu shida, hapana. Hivi na wewe, hii hali imeanza juzi au jana? Hii hali ya kutokupatikana maji kwa wakati hapa kijijini imeanza leo au jana?
Habari zenu mna binti.
Salama, shikamoo.
Mbona mchoti maji?
Ndio tunalindia hapa.
Basi kama ameongea kidogo naombeni mimi nichote niwahi.
Tukuachie ufanye nini? Hapa maji hakuna. Kama unataka maji kaa hapo na wewe usubiri. Ila swala la kuachia wewe hapa halipo.
Ina maana ni watoto siku hizi. Kwa hakuna wakubwa wala hakuna wazazi.
Kubwa kwetu wapo na ndio maana tumewaacha huko. Hujawaona hapa kuja kuchota maji. Sasa wewe unaposema sisi tukuachie maji na tumefika hapa toka saa 11. Hapana, kwa hilo mzee utatusamehe.
Tambueni mimi ni mwanamume, siwezi kukaa na watoto wa kike. Niacheni nichote niwahi nyumbani.
Ni mgomba. Maji yangekuwepo tungekupatia.
Wewe nenda tu kama unaenda, sisi swala kuachia maji halipo. Jinamizi. Naombeni maji. Kwa hiyo sisi ndio hatuna shida ya maji, yeye ana shida sana na maji. Hebu aende huko.
Lakini jamani, hivi mnamuona yule mgomba siku hizi yuko sawa?
Sasa uchizi wake sisi ndio tumwache hapa achote maji aondoke kwa sababu ya kupata uchizi. Asingekaa hapa alindie maji na yeye.
Sizungumzii kwamba angekuja kuchota maji na kuondoka. Hayuko sawa. Mgomba wa zamani na sasa hivi tofauti. Yaani yule mke wake anamtesa sana. Yaani anamtesa mno. Yaani yule mwanamke ni anamfanyia vitu ambavyo kiukweli mimi ningekuwa ndugu yangu yule, kitu ambacho ningekifanya hapa kijijini wangenilaumu mimi. Na sijui hana ndugu yule. Yaani anamfanyia vitu, mimi siwezi kwa kweli kuvumilia. Ndio ningekuwa ndugu yangu yule, kiukweli wangeniona mimi mbaya.
Mwenzangu tatizo naye yule mgomba yule. Mzembe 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 mzembe. Yaani sio kwamba kakosa ndugu pale alipo. Ye mwenyewe mzembe. Mgomba ukipita pale nyumbani kwake unamkuta anaosha vyombo yule. Anaenda kuokota kuni. Shamba analima yule. Na kama hivi asubuhi asubuhi kaja hapa na kisimani anataka maji. Mkeo anamkuta kanyosha miguu kwenye jamvi. Hapana.
Wewe jiulize, mara kwanza alikuwa hivi.
Sijui lakini kama ndo alikuwa hivi sijui. Lakini mara kwanza mimi kumuona alikuwa anapenda. Sasa hivi yule mzee mpaka namuonea huruma nikimkuta njiani.
Kwa kweli mnatufanya Mnatufanya sisi tulikuwa hatujaolewa tuogope kuingia kwenye hizo ndoa.
Watu na ndoa zao pale.
Na yeye sasa kama watu na ndoa zao, haya, wewe mume wako unamfanyia hivyo?
Baba samahani na mume wangu. Mume wangu simfanyii hivyo. Kwanza mume wangu mkali. Unamjua unamsikia kwanza yule. Kwanza muangalie kwanza ile sura yake kwanza. Kwa mzee mkanzima kabisa mume wangu tena naomba tafadhali. Mume wangu ni mume wangu, wewe na mume wao na mume wake na yeye.
Haya jamani basi.
Ndiyo, na sina ndoa zetu, si ndo nimeolewa. Na ukaolewa.
Watu na ndoa zao.
Kwa hiyo mtaka kuniambia dogo zangu, ina maana mnapoondoka hapa ndo mnaondoka jumla.
Hamjamaanisha hivyo dada.
Sio kwamba na maanishi hivyo kwamba yani maongezeo mnaongea kwamba sio kwa sababu mmeshamwacha mwekezaji, kwa hiyo ina maana hatutapata msaada wowote kutoka kwenu.
Hamna.
Yaani mama kwani hujajua? Yaani mwaka huu mpaka mwaka ujao ndio utakuja kuwaona.
Sio hivyo, hivyo.
Unajua mjomba, Ingekuwa laita ni unafahamu jinsi gani tunawapenda, usingeongea hayo mambo.
Yaani hata ukiwa mambo mazuri yani tupate tuwe tuna hela yani mwezi wa sita hadi mwezi wa sita ingekuwa tunaingia.
Hapana, kwa sababu kwa mazungumzo mnaongea haya, yaani unavyonaga mtu anavyotupaga jongoo na mti wake, sasa ndo hawa wajomba zako.
Hamna dada.
Dada, hatujamaanisha hivyo.
Hatuwezi kutendekeza kitu kama hicho.
Yaani tunamaanisha kwamba kipindi hiki tupo katika amani sana, kutokana na pia pasenti zinaingia kwa mwekezaji, kwamba na sisi kumbe tunatafuta kwa amani.
Kwa kweli. Ila pia kwa kuwasi wadogo zangu huko mnapoenda, kweni makini sana. Yaani nawaomba kuweni makini.
Sawa dada. Dada, mimi nafikiri kwamba muda sasa hivi tutapoteza sana mazungumzo mengi haya, tutachelewa chombo.
Haya jamani.
Haya mjomba, asante sana.
Haya, asante. Haya dada.
Haya, safari njema jamani. Mungu awatangulie.
Haya mjomba.
Haya, asanteni.
Kwa heri.
Haya, kwaheri.
Haya. Haya.
Mungu awatangulie. Haya.
Nimekuja na mimi kuhusu ile swala langu.
Mhm.
Kuhusu yule mwekezaji. Alinifurahisha sana. Japokuwa mimi nimeongea agenda maji, ilipotajwa tu agenda ya tatu, mimi mawazo yangu yote yakaenda kule.
Ndio, ndio. Mm.
Nikasema hata mimi na mashamba mengi, kwani siwekeze?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nimekuja rasmi mwenyekiti.
Umefurahia na swala la kuwekeza?
Kabisa kabisa.
Ndio, ndio bwana. Aha. Mimi nataka kukwambia hivi, ile ni fursa, unaona. Yule ni mwekezaji na ana mapesa yake, na yeye amekuja anataka kuendeleza mji wetu, unaona. Kwa hiyo kwa swala ulilofanya wewe ni swala moja ambalo ni kubwa na ni zuri mno, unaona. Haya sio maendeleo yako, ni maendeleo ya kijiji. Umeelewa bwana?
Ni kweli mwenyekiti, na ndio maana watu kama nyie tunahitaji sana sana katika maendeleo hata hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo ukitusaidia sisi ni vizuri na ni vizuri, na ndio majukumu yenu.
Sawa kabisa. Ni kweli.
Yaani haipingiki wala usiwakwepe kabisa. Hebu nielekeze siku ya kuja.
Hapa ni kwako. Wewe si mwanakijiji, mimi ndo mwenyekiti, hapa ni kwako. Sana wakati wote wewe ukija lazima utanikuta tu. Hukunikuta mimi utamkuta mama yako. Unaona? Wala usiwe na wasiwasi bwana.
Nataka nikija hapa nyumbani kusudi tuondoke wote mpaka ofisini. Kama sitakukuta hapa nyumbani, nisije mkuta mtu nifanyeje?
Mimi nasema hivi, mimi mwenyekiti wangu usiku na mchana. Umenielewa? Wewe ukija tu sana wakati wowote. Mimi ni mwenyekiti.
Naomba niahidi.
Uje kesho kutwa.
Basi acha niwahi nyumbani kwanza na hii furaha yangu. Nitakuja yani mida yote kwanza kesho kutwa nakuja na kaa mapema. Kama sitakuta wewe.
Kama hukunikuta mimi, utamkuta mama watoto. Wewe nisubiri.
Asante.
Umenielewa?
Asante mwenyekiti.
Basi haya haya. Karibu sana bwana. Karibu sana bwana.
Mpaka nataka nisahau mpaka viatu.
Si wajua tena mambo ya pesa. Usiwe na wasiwasi bwana.
Haya mwenyekiti.
Hilo limeisha bwana.
Sawa.
Haya haya.
Mheshimiwa, mimi nizidi kusema kwamba nashukuru sana, sababu mchango ambao umeutoa kwangu kweli ni mkubwa, sababu bila wewe na imani kijiji kisingeniamini kiurahisi kama kiliweza kuniamini, na kuna sehemu nyingine pia nisingeweza kuzifikia kiurahisi bila uwepo wako.
Ndio, ndio, ndio. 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 Ni kweli kabisa.
Mimi niseme nikushukuru sana, vizuri zaidi.
Asante sana. Mimi bwana, siku ile ya kwanza ulivyokuja ukanikosa. Siku ile tulivyokutana tu nikakwambia basi mambo yote niachie mimi. Unaona, nikakaa na mama watoto wangu baada ya kumshauri na nini, mambo yakawa mazuri. Na mimi pia nashukuru.
Naam,
Wala usiwe na wasiwasi bwana.
mimi niseme kwamba bado vitu ambavyo nategemea kuvifanya ni vingi.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ukaribu wako wewe na mshikamano wangu mimi na wewe, kwanza tutakula vingi, maisha yaende juu.
Ndio. Ndio. Ama. Ndio maana tunagombea uongozi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaona, tunafanya ya serikali, halafu kidogo kidogo kinipa tukinunua chumvi basi siku zinaenda.
Vizuri, maisha ndivyo yanavyokwenda.
Sawa sawa kabisa.
Na imani wakati mwingine labda inawezekana wakatokea watu wakuleta maneno ambayo sio mazuri, ajabu ajabu, au wewe unajua jinsi ya kuweza kuzungumza naye.
Sawa sawa. Nakwambia hivi, kwa hilo mimi na wewe tukishikana, kwa haya yote tuyazungumza hapa, wala hayana wasiwasi. Huyu mama watoto wangu ni mjumbe wa serikali ya kijiji, mambo yote anayajua, tunayapanga ndani, afu tukifika nje kule yanakaa vizuri. Wala usiwe na wasiwasi bwana.
Vizuri sana. Mama mwenyekiti, mimi niseme nashukuru sana. Pia kama nilivyokuja awali pia ulinipokea vizuri. Hatukumkuta mzee. Lakini pia kadri tunavyozidi kusogea mbele ndivyo tunavyozidi kuingia kwenye mambo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa bila shaka nadhani mambo yote yatakwenda vizuri.
Ni kweli.
Mimi nashukuru sana.
Nasi tunakushukuru pia.
Mungu azidi kukuzidishia zaidi.
Asante.
Nashukuru sana uwepo wako.
Asante, na sisi tunakushukuru pia na unakaribishwa siku nyingine.
Nashukuru sana. Sasa mheshimiwa, mimi naomba nitoke.
Ndio. Asante sana.
Kulingana kwamba nina majukumu mengi ya kufanya.
Ni kweli, ni kweli.
Nataka nitoke, kuna mashamba mengine nikayakague kule, nione nini ninavyoenda kuendeleza kipato changu.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Sawa sawa.
Kwa naomba nikuache.
Basi hamna shida.
Vizuri sana.
Hamna shida.
Haya.
Wewe ukija hapa umenipa nipo sipo, wewe ukimwona tu huyu mama yako basi jikuta umefika nyumbani. Eh?
Mama, asante.
Karibu tena.
Kwa elimu.
Haya.
Haya, bakini salama.
Haya haya.
Kwa elimu jamani.
Haya, asante sana. Asante. Karibu tena bwana.
Haya, asante sana.
Haya haya.
Nataka uniambie tule kitu fulani dada, sio uniambie kwamba chochote utakula.
Tutakula bana dada, wala usiogope.
Mudi. Mudi. Ah! Ah, Nuru. Hebu niambie lini hiyo ujio huo lini?
Nipo.
Upo kwenye kijiji hichi mimi sikuone. Acha kunitania wewe mtoto. Umekuja lini niambie Nuru?
Unamwona Nuru tu hapa eh?
Ah, wewe si tushazoeana bwana, maharage yetu, mandizi ndizi nini. Sasa Nuru, mimi bwana nataka nikuoe kabisa nikuweke ndani. Yaani nataka nikuchukue sasa nikuweke ndani. Yaani uwe mke wangu. Jamani Nuru.
Nikuite shemeji si ndio?
Niite shemeji bwana. Serious Nuru, niko kweli nakwambia. Yaani sasa nataka mimi nikuoe kabisa, sitaki utani. Yaani sitaki utani sasa hivi. Yaani tena nikisikia mtu yaani hapa
Ah bana, usichimbe.
kaniwahi.
Utawaiwa baba.
Nuru, Nuru, Nuru. Kumbuka Nuru, nataka nimalize biashara hii ishe.
Nikuite shemeji.
Unajua sasa
Milambo, Milambo, sio kwamba mimi sikusikii.